Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Nafi bin Harith radhiyallahu anhuma amesema anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, da'watul makrub, dua ya mtu mwenye matatizo. Yani mtu akiwa na dhiki, akiwa na tabu, akiwa na matatizo, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala dua hii. Allahumma rahmata arju, ewe Mola wangu wa haki na taraji rehma zako. Fala takilni ila nafsi tarfata aini, usiniache peke yangu hata kiasi cha kupepesa jicho langu. Wa asli lishani kulla, na unikamilishie, unitimizie, unifanyie mambo yangu yote yakae sawa. La ilaha illa anta, hapana mola wa haki apasaye kuabudiwa isipokuwa wewe. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika sisi wanadamu sote kila mmoja ana matatizo. Hakuna mahali pa kupeleka matatizo yetu isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa dua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia mwenye matatizo aseme maneno haya: Allahumma rahmata arju, ewe Mola wangu wa haki, hakika rehma zako ninazitaraji. Fala takilni ila nafsi tarfata aini, usiniache peke yangu hata kiasi cha kupepesa jicho. Wa asli lishani kulla, na nikamilishie, nitimizie, nifanyie mambo yangu yote. La ilaha illa anta, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Kwa kusema maneno haya na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaraji Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuondoshea matatizo yako bila kutoka kwenda ukawafuata watu ambao hawafai ukawaeleza matatizo yako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee matatizo yetu na shida zetu pale tunapokuwa tuna matatizo na tuna shida. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.